Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutembelea wilaya ya Bagamoyo na kujionea hali halisi ya tatizo la maji lililopo, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa kina wa namna ambavyo miundombinu ya maji na ujenzi wa mradi huu unavyoendelea. Tumepitia maeneo mbalimbali, tumepita maeneo ya Kiwangwa kule kwenye vijiji vina kijiji cha Bago, tumejionea vitekeo maji ambavyo vina changamoto. Tumepita Kiwangwa huko huko kwenye eneo ambalo miundombinu imekuwa inaanza kusambazwa. Tumeenda Mazizi kuangalia matanki, tumeenda Saleni, tumeenda Msata na sasa tuko hapa Wami. Kote huko kunaonyesha ujenzi unaendelea kwa kweli, na kama ambavyo mtaalamu amesema hapa kwamba tuko zaidi ya 50%. Ni matarajio yangu kwamba sasa wananchi wa wilaya Bagamoyo hususan wa Chalinze wasubiri sasa kupata maji wakati wowote. Ni kweli serikali tuliahidi kwamba by tarehe 31 Disemba maji yatapatikana. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi kwamba japokuwa tarehe 31 Disemba imepita, lakini bado tuko mwezi Januari na sisi kazi yetu ni kuendelea kumbana mkandarasi na nani ambaye amepewa hii kazi hapa kuhakikisha kwamba mradi unakamilika haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwa kweli huwezi kutenganisha siasa na maji, na wananchi wetu kwa kweli wanategemea kuona serikali yao ambao wameiamini sana na kuichagua inawahudumia ipasavyo. Kwa mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hawa ambao wamepewa hii kazi kwa wilaya hii ya Bagamoyo lazima watimize yale malengo na yale matarajio ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Asante.
Walikuwa na tatizo hili labda lilitokea lini kwa wakazi kukosa maji?
Tatizo la maji ni la kihistoria hapa Chalinze, limekuwepo kwa kipindi kirefu sana, na kama ulisikiliza jana hotuba ya Mheshimiwa Rais alielezea tulikwama wapi. Sioni kama kuna haja ya kurudia kwamba mkandarasi ambaye alipewa hiyo alishakula pesa lakini hakukamilisha mradi na kadhalika. Sasa hatuwezi kumfukuza yule mkandarasi kwa sababu tayari tulikushalipa, serikali ilikishamlipa pesa. Kwa hiyo hatuwezi kuingia hasara mara mbili. Kwa hiyo ni bora kubaki na huyu, tumbane huyu huyu ili mradi aweze kukamilisha. Na mmeona sehemu zingine ambazo zina changamoto kwamba wakandarasi wadogo wako tayari wana ari ya kuendelea kujenga, lakini supply ya vile vifaa vya kuendelea na ujenzi kama nondo, hususan nondo, imekuwa kidogo ni tatizo. Rai yangu kabla sijamaliza kwamba tuna vioski ambavyo vipo vilikwisha kamilika, ambavyo injinia umeeleza viko vioski vingapi? 50 na
Vioski ni 299 vimekamilika, 86 kwa sasa ambavyo tumeviona.
lakini ambavyo vinafanya kazi 86 kwa sasa. Nimefanya sana ziara huko vijijini. Vile vioski vinahitaji management ya kutosha. Kwa na wasio watu wa Chaliwasa, muwe mnavitembelea mara kwa mara ili kuweza kubaini matatizo ambayo yapo kwenye vile vioski. Na nyinyi ni mashahidi, leo tumeenda kwenye ziara, tumeona pale Bago kioski hakifanyi kazi. Na leo siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku yao ya kupata maji. Kawaida pale Bago huwa wanapata maji Jumanne na Alhamisi, lakini leo hawajapata maji. Na wananchi wale wanasema hawajapata maji kwa takriban miezi mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni wasii wataalamu wa Chaliwasa muwe mna utaratibu wa kwenda mara kwa mara kuvifanyia maintenance vile vioski. Hatuwezi kupoteza pesa kujenga vioski kwa gharama kubwa alafu tena vinakuwa havifanyi kazi. Lakini angalizo pia na rai yangu kwa wananchi, kwa sababu vile vioski vinapokamilika wao ndio wanapewa mamlaka ya kuviendesha, kwa maana ya kusimamia maji yanapotoka na kukusanya yale mapato. Tumeona pia kuna udhaifu kwamba wanaopewa kusimamia mara nyingine hawasimamii. Mama anapewa asimamie kioski, anamwachia mtoto wa miaka 15. Mtoto ambaye amefaulu anatakiwa kuenda shule, yeye anamwachia anaenda kufanya kazi ambayo kwa kweli hata umri wake bado haumpaswi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nawasihi wananchi wanaopewa Uendeshaji wa hivi vioski wazingatie utaratibu na waheshimu taratibu. Mimi kazi yangu itakuwa ni kupita na kuangalia wale ambao hawasimami, wao wanawatuma watoto. Kwa kweli tutachukuliana hatua kali sana za kisheria.